Karibu tujifunze na tuendelee kufahamu historia ya makabila mbalimbali yaliyopo Afrika. Kwa siku ya leo tutajifunza kuhusu kufahamu kabila ambalo tendo la ndoa ni heshima anayopewa mgeni anapofika kumtembelea mwenyeji wake. Afrika ni moja ya bara lililobarikiwa kuwa na makabila mengi yenye mila na desturi tofauti tofauti. Leo nitakufahamisha kuhusu makabila ya watu toka kaskazini mwa nchini Namibia yajulikanayo kama Ovahimba na Ovazimba wanaoishi katika mkoa wa Kunene na Omusati. Watu wa kabila hilo lisio wengi kwa ujumla wao wanaweza kufikia watu 50,000, ambapo wanawake hujishughulisha na majukumu ya nyumbani pamoja na ufugaji ng'ombe, huku waume zao wakiwa wanajishughulisha na uwindaji pekee. Utajiri wa watu kutoka makabila haya hutambulika kwa umiliki wa idadi kubwa ya ng'ombe. Watu wa makabila haya wana namna tofauti ya kumpa heshima mgeni mara tu anapowatembelea nyumbani kwao. Unaweza ukajiuliza kwa namna gani mtu amtoe binti wake ampe alale na mgeni aliyefika ili iwe kumwonyesha heshima ili mgeni aweze kufurahi. Mgeni wa kiume akitembelea familia yeyote ile, basi kwa heshima na adabu, mke wa baba mwenye nyumba hutakiwa kulala na mgeni huyo na kushiriki naye tendo la ndoa. Kwa utaratibu huo, baba mwenye nyumba humpa heshima hiyo mgeni na kumpisha chumba anacholala yeye na mke wake kwa usiku huo na kumwachia mgeni alale na mke wake na yeye kulala chumba kingine bila kuwa na shida nyingine wala kuwa na wivu wa kurudi kujua nini kinachoendelea. Iwapo nyumbani ndani ya nyumba hiyo ikawa haina chumba cha ziada cha kulala, basi baba mwenye nyumba itampasa alale nje ya nyumba yake ili kumpisha mgeni aweze kupata haki yake ya mgeni anapokuja ya kulala na mke wake. Vivyo hivyo, endapo marafiki wa mke wa mwenye nyumba ikatokea wamekuja kumtembelea rafiki yao, basi mke naye hana budi kumwachia mume wake ashiriki tendo la ndoa na rafiki zake hao kwa mujibu wa mila na desturi hizo, ila hili hutokea kwa nadra sana katika kabila hilo. Kwa utaratibu wa mila hizo una faida kubwa kwa mujibu wa wahusika ambao wanasema kwa kufanya hivyo inapunguza wivu wa mapenzi na kudumisha mahusiano, na kwa makabila haya mwanamke hana sauti kwa mume wake. Haya ndiyo makala ambayo tumeweza kukuletea siku ya leo juu ya makabila yanayoweza kumtoa mke ili mgeni anapofika nyumbani kwake aweze kumfaidi na kuwa sehemu ya yeye kukaribishwa na kujiona kwamba amefika na kupokelewa na wenyeji wa eneo hilo. Usichoke kuendelea kufuatilia taarifa zetu, tuendelee kukujuza habari nyingi zenye kukufahamisha kufahamu makabila yaliyopo Afrika. Asante kwa kuendelea kutusikiliza na karibu tena kwa mara nyingine.